Naam, salamu alaikum wasikilizaji wapenzi, kutokana na tarumpeta la wachawi. Hii ni tarumpeta la wachawi. Leo nimepanda darasa hii ili kwa kuwaletea somo kama hiyo. Naona kamera yangu inafuata vizuri, tena nakokota mti karibu na ukokota karibu. Huyo ndio unaitwa tarumpeta la wachawi. Mti unaitwa tarumpeta la wachawi. Ningekuwa na muda nitauletea kwa somo la pili. Haya ni maua zake na hizi ni mbegu zake, hizi unaziona hapa, hizi ni mbegu zake, na ikakuwa kavu, hiyo ndio hiyo. Na humo ndani naleta kwa kupasua moja kwa moja. Tizama, tizama mbegu zake, tizama vizuri mbegu zake. Hiyo ndiyo vile vyake vyenye mle ndani, vina tiba kubwa sana. Huyo mti ukichanga mmoja, unachanga na mti wa mbaazi; mbili, unachanga na bulezi; tatu, unachanga na mbegu inaitwa mbegu ya bufuta, na ile na tarumpeta la wachawi. Somo hili ni somo nzuri kwa ukweli, fanya mazingatio sana tena sana. Tarumpeta la wachawi nikakuonyesha mazingira kadiri ambayo mchawi hatavuka nyumba yako atoke upande wa pili, atakwama. Ni mtu wa kuwaroboti wachawi, ni mtu wa kuwakamata wachawi na kuwafedhesha wachawi. Huyu mti ni mti kiboko, tarumpeta la wachawi. Somo litakayekuja nitaleta namba zake, namna gani ambayo utafanya mazingira kwa nyumba yako, namna gani ambayo utakuwa unakinga nyumba yako. Yaani akija takwambia taratibu utafanya hivyo, unachukua kitambaa, unakaanga vile vitu, alafu unaweka sehemu. Akija tu kama alikuja kwa sawasawa, hawezi kukamatika, lakini kama alikuja kwa mifano mbalimbali, anakuja kwa namna ambayo anaipenda, basi moja kwa moja atapigwa na atakuwa anaaibika. Huyu ni mti tarumpeta la wachawi. Au kwa hivyo na wageni, ili tujue shabaha la miti kutokana na kibaraka chenu. Acha nikupe namba zangu, alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Narudia tena, alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Haya, hii ni tarumpeta la wachawi. Bye.